Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo mwanawe ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vizuri tuombe kwanza. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya kusudi lako la kushiriki neno mahali hapa Bwana. Yaani ukafungua moyo wa kila mmoja ambaye anafikiwa na hii sauti akapata Bwana kupambanua na kuelewa ni nini maana ya utakatifu ambao unahitaji mwanadamu awe nao ili apate kurithi mbingu Bwana. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, tutaenda kuangalia kitabu cha Waebrania. Kama una Biblia yako unaweza fuatilia. Tutaangalia kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wake ni wa 14.
Waibrania 12 mstari wake wa 14.
Naam.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu
na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao
ambao bila kuwa nao
hakuna mtu atakayemwona Bwana.
hakuna mwanadamu hata mmoja atakayemwona Bwana.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao bila huo
ambao bila huo hakuna mtu atakayemwona Bwana.
hakuna mtu atakayemwona Mungu. Hivyo ndio Injili ya Kristo inasema. Hivyo ndio maandiko yananiambia. Na hivyo ndio maandiko pia wewe yanakuambia. Maandiko yanakuambia tafuta kuwa na amani na watu wote. Je, wewe unaishi na marafiki zako na jirani zako kwa amani? Katika mienendo yako ya kila siku unakaa katika hali ya utakatifu? Je, unakaa maisha ya kujifurahisha ama maisha ya kufurahisha Mungu ambaye anakupea pumzi ya kuishi kila siku? Unakaa maisha aina gani, mkaaji wa Kongowea? Unakaa kujifurahisha nafsi yako ama kumfurahisha Mungu muumbaji ambaye anakupea pumzi kila siku? Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha ya utakatifu? Je, unakaa maisha ya utakatifu ama unakaa katika uovu ama unakaa maisha ya dhambi kila siku? Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua, kuwa mtu wa kupambanua. Usikae kana kwamba hakuna Mungu mbinguni. Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua. Unakaa maisha ya utakatifu ama unakaa kujiachilia katika zinaa mahali hapana ndoa? Unakaa maisha aina gani kila siku? Unaishi kama nani? Kama mtakatifu ama mwenye dhambi ambaye hajahesabiwa haki? Mungu anataka tuwe watu wa kupambanua. Mungu anataka tuwe watu wa kupambanua. Wakati unakaa katika hali ya zinaa kuendelea na kuendelea, huo sio utakatifu. Huo sio utakatifu hata kidogo. Hata kama uko katika kanisa na uko katika zinaa kuendelea na kuendelea, huo sio utakatifu. Yeyote ambaye hajatengwa mbali na dhambi ya makusudi hajawahi kuokoka. Unakaa kama nani? Unaishi kama nani maisha yako ya kila siku? Mama, baba, unakaa kama nani ndugu? Kama uko katika dhambi za makusudi kuendelea na kuendelea, haujawahi kutana na Yesu Kristo, my friend, Mungu anataka upambanue. Unakaa kama nani? Mtu yeyote ambaye ni mtumwa wa dhambi hajawahi kutana na Kristo. Ukikutana na Kristo hauwezi ukabaki katika dhambi kuendelea na kuendelea. Unakaa maisha ya aina gani? Wewe ni mtumwa wa dhambi ama wewe ni mtumwa wa haki? Wewe ni mtumwa wa zinaa? Unakaa kama nani? Mama, baba, unakaa kama nani? Mungu anataka uwe mtu wa kujielewa.
Mungu anataka uwe mtu wa kujielewa. Wacha kukaa kana kwamba hakuna Mungu. Mungu anataka ukae maisha masafi, maisha matakatifu. Wakati wajiachilia katika miziki ya kidunia, miziki ya kiulimwengu, haujawahi kutana na Yesu Kristo. Wakati kinywa chako unakiachilia katika matusi, katika maneno machafu, haujawahi kombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Huo sio utakatifu. Unakaa kama nani? Unakaa kufurahisha shetani ama unafurahisha Mungu? Wakati unakaa katika zinaa, mahali hapana ndoa, wewe sio mtakatifu. Wewe umekufa na kuoza ndani ya dhambi zako. Mungu anataka upambanue. Mungu anataka upambanue. Watu wengi wanaishi kama adui wa msalaba. Watu wengi wanakaa kama adui wa msalaba. Watu wengi ni maadui wa msalaba wa Yesu Kristo, na wako makanisani kila siku. Kila Jumapili unaenda kuchukua maji, unachukua vitambaa, unachukua chumvi. Itakusaidia vipi hiyo? Wakati Yesu alimwaga damu yake Kalvari, uweke imani kwa hiyo damu na ukae maisha masafi, maisha ya utakaso. Maji na vitambaa itakusaidia vipi? Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema yeyote amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Wewe umeweka imani kwa maji na chumvi. Hiyo sio hali ya utakatifu. Hauwezi ukawa unategemea mwanadamu mwenzako kwa kuishi na unasema Yesu ni Bwana, umekombolewa, umeokoka. Huo sio utakatifu. Utakatifu ni kumwamini Kristo na kuwa na mienendo sambamba na jinsi ambavyo Kristo alitembea maisha yake miaka 3.5 hapa duniani. Unakaa maisha ya kujifurahisha. Mwanaume kutamani mwanaume mwenzake, mwanaume kutamani mwanaume mwenzake, huo ndo mnauita utakatifu? Mwanaume kuwa na mapenzi na mwanaume mwenzake, je, huo ndo mnauita utakatifu? Watu wa Kongowea. Mwanamke kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwenzake, je, huo ndo utakatifu? Hiyo ni kujawa na mapepo, hiyo ni kujawa na mapepo. Maana hata umbwa ndume haiwezi ikatamani umbwa ndume mwenzake. Umbwa ya kiume haiwezi ikatamani umbwa ya kiume mwenzake, haiwezekani. Mungu anataka tukae maisha masafi, wapendwa. Mungu anataka ukae maisha ya kupambanua, usikae kujiachilia katika dhambi. Kuna dhambi ingine ambayo inasumbua vijana, wanawake na wanaume, masturbation, kupiga punyeto. Hiyo ni dhambi. Watu wanajifungia kwa manyumba na hiyo dhambi inawatesa. Yesu anataka ulete hiyo mizigo kwake. Yesu anataka ulete hiyo mizigo kwake. Masturbation imekulemea. Kuna kijana mmoja ambaye nimekuwa nikishiriki naye katika simu, ananiambia betting, kutazama pornografia na masturbation zimemlemea, zimemlemea. Huenda hata wewe imekulemea, huenda hata wewe imekulemea, lakini hauwezi ukaungama mbele za Mungu. Unafurahia kukaa katika masturbation, unafurahia kukaa katika dhambi ambayo ilimuua Onan. Unafurahia kukaa katika masturbation, dhambi ambayo katika Biblia ilimuua Onan. Mpendwa mkaaji wa Kongowea, mpendwa mkaaji wa Kongowea, kuna dhambi ambazo ziko na mapepo nyuma yake.
Iko na mapepo ndani yake. Moja ni kusikiliza miziki ya kidunia, miziki ya Diamond, miziki ambayo inazungumzia zinaa, inazungumzia zinaa, miziki ya reggae, miziki ambayo inazungumzia uvutaji wa bangi kila wakati. Mapepo yamekutawala. Kupiga punyeto ni mapepo yako ndani yako. Kama una mapepo hauwezi ukatamani mwanaume mwenzako. Kama una mapepo hautatamani mwanamke mwenzio. Mpendwa, ni afadhali tuambiane ukweli, ni afadhali tuambiane ukweli. Utakaa katika punyeto mpaka lini? Wakati unajua vizuri punyeto, kitu ya kwanza ni uuaji. Siku ya hukumu, hizo mbegu zote ambazo umekuwa ukizimwaga chini, hao watoto wanakulilia kila siku, na siku ya hukumu Mungu anataka hesabu kutoka kwako. Hao watoto watakuja kukulilia wakitaka haki kutoka kwako. Ni maisha gani unakaa mpendwa? Ni maisha gani unakaa? Maisha ya machukizo mbele za Mungu, alafu yanakufurahisha, yanakufurahisha. Kuna mwanaume akiingia kwa bafu ni masaa mawili, anapiga punyeto na imtatize msumbui. Au ni maisha gani umechagua mpendwa? Maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko. Yesu anataka umpe huo mzigo, mzigo wa dhambi. Ndio ulifanya Kristo afe pale msalabani. Huo sio utakatifu wapendwa. Hautakaa katika dhambi na ati juu uko kanisani unajifariji kwamba uko sawa. Hauko sawa, hauko sawa wakati umetawaliwa na dhambi. Yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi mpaka lini? Utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi mpaka lini? Utaendelea kuwa mtumwa wa zinaa mpaka lini? Kuna mtu hajaoa na hajaolewa, lakini kila siku anashiriki tendo la ndoa, na unatarajia ukikufa katika upumbavu urithi mbingu. Utaingia mbingu gani? Kuna mtu ameolewa lakini ako na mipango ya kando, anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa yake, na unatarajia ukifa uingie mbinguni. Utaingia mbingu ya nani? Utaingia mbingu ya nani na mipango ya kando? Utaingia mbingu gani? Kuna wanaume wanajifariji na kusema hakuna jogoo ya mwera mmoja. Utakufa katika huo ujinga na uingie jehanamu milele usipotubu na kuacha huo upumbavu. Mungu anataka toba wapendwa. Mungu anataka utubu na uache njia za ujinga, ugeuke. Utakaa katika upumbavu mpaka lini? Unasikitisha moyo wa Mungu. Wakati wowote unapofanya uovu, unasikitisha moyo wa Mungu. Utakaa katika maisha machafu mpaka lini? Utakaa maisha machafu mpaka lini? Mbona hujiulizi hiyo swali? Uko kanisani, pastor wako anataka sadaka, akuambii ukweli. Mimi sina haja na sadaka yako, nina haja na nafsi yako ikombolewe, utoke kwenye maisha machafu, kwenye utumwa wa dhambi. Ina haja gani ulipe sadaka yako na ukufe katika unafiki na uingie jehanamu? Itakufaidi nini? Itanifaidi nini? Nikule sadaka yako na nikuja hapa nikupake mafuta katika ushoga, katika ufiraji, na nikuache katika huo uovu na ukufe uingie jehanamu. Itanifaidi nini? Mungu anataka toba. Mungu anataka utubu na ugeuke. Usikufe ukiwa mwenye dhambi, wakati Yesu alitolewa kama sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi. Usikufe kama mpumbavu, rafiki yangu. Kwa nini zinaa ikupeleke jehanamu? Umefikisha miaka 18, oa, olewa. Mbona zinaa ikupeleke jehanamu? Na ukioa utulia na mke wako, ukiolewa tulia na mume wako. Kuna watu wameacha ndoa zao, kazi ni kuingia manyumba za wanaume kila siku, wanaume tofauti tofauti, na uko kanisani unatarajia na huo unafiki. Ukifa Mungu Utaingia mbingu gani? Kwani wazinzi wanaingia mbinguni? Kanisa la Wagalatia lilikuwa kanisa takatifu. Paulo anawaandikia waraka, anawaonya, anawaambia waasherati, wachawi, wachafu, watu waovu wote wasahau mbingu, hawatawahi rithi mbingu. Wewe ni bora kuliko kanisa la Wagalatia? Wewe ni bora kuliko kanisa la Wagalatia? Kanisa la Korintho, kanisa la Korintho, Paulo anawaonya kuhusiana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Anawaambia yeyote ambaye anafanya huo unafiki hawezi akarithi mbingu. Mimi na wewe ni bora? Mimi na wewe sisi ni bora? Wapendwa, wakati unakaa maisha machafu, wakati unakaa katika zinaa, wakati unakaa katika uzinzi, wakati unakaa katika punyeto, wakati unakaa katika uasherati, wakati unakaa katika ufiraji, Mungu anataka utambue mwisho wako ukifa ni jehanamu. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Ni aidha utubu dhambi na uache, ama ukufe ukiwa mwenye dhambi au uingie jehanamu. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu. Utaingia mbingu gani ukiwa mwasherati? Siku hizi watu wanajificha katika dini. Watu wanajificha katika dini. Hakuna dini hata moja itaingiza mwanadamu mbinguni. Hakuna dini hata moja itaingiza mwanadamu mbinguni. Chenye kitasababisha mwanadamu arithi mbingu ni utakatifu peke yake. Utakatifu peke yake ndio utakuingiza mbinguni. Sio kwamba ulikuwa Muislamu ama ulikuwa Mkristo, hiyo haitakuingiza mbinguni. Utakatifu peke yake ndio utasababisha mwanadamu aingie mbinguni. Pambanua, wacha kukaa kanisani na mwisho wako wote ufe uingie jehanamu. Haitakufaidi chochote. Haitakufaidi chochote. Utaenda kanisani miaka yako yote 50, miaka yako yote 70, uende kanisani, uzaliwe kanisani, uolewe kanisani, ukufie kanisani, na ukataa kukaa maisha masafi, ukufe, Mungu akuweke jehanamu pamoja na baba yako Shetani Ibilisi mwenye umeishi kumtumikia. Wewe chagua kutumikia Mungu ama utumikie Shetani. Hivyo ndio Joshua aliambia Waisraeli. Hivyo ndio Joshua aliwaambia Waisraeli. Joshua aliwaambia Waisraeli yeye na nyumba yake milele watamtumikia Mungu, lakini akawaambia Waisraeli wajichagulie wenyewe watatumikia miungu ama ni Mungu ambaye ni Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hata wewe leo chagua, utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi ama utatubu dhambi na ugeuke na uache na ukae maisha masafi. Unachagua lipi? Ukae na mume wa mtu na ukufe uingie jehanamu, hiyo ndio iko sawa? Ukae na mke wa mtu na ufe uingie jehanamu, hiyo ndio iko sawa? Kwa sababu wewe ni mnafiki, unapenda zinaa. Zinaa itakupeleka jehanamu. Zinaa itakupeleka jehanamu. Fanya zinaa kabisa, jaza wanawake mimba kabisa, zaa watoto nje ya ndoa kabisa, lakini utambue ukifa hauna nafasi mbinguni usipotubu. Mwisho wako ni jehanamu, kulia na kusaga meno. Siku hizi ukweli unaitwa kuhukumu, hilo nalifahamu. Ukweli unaitwa hukumu, lakini afadhali uhukumiwe wakati unaishi. Ukienda jehanamu uende ukifahamu kwamba niliambiwa na nikasema nahukumiwa, nikakosa kutii. Ya hivyo ndio Injili nasema. Ina haja gani kuja hapa nikubembeleze wakati unakaa na mume ambao si wako, wakati unatoka kwa ndoa hii na kuingia hii na kuingia hii, na uko kanisani unasema ni mtakatifu? Huo sio utakatifu, ni unafiki. Mungu anataka tuwe watu wa kupambanua. Mungu anatuambia kama yeye alivyo mtakatifu, sisi nasi tuwe watakatifu katika tabia na mienendo yetu yote. Wewe ni mtakatifu kwa mwenendo gani? Wakati unatembea na wake za jirani zako, wakati unachukua wake ambao hujaoana nao na kufanya tendo la ndoa na wao, una utakatifu mgani? Unafikiria utakufa katika hali ya zinaa na uingie paradiso?
sauti ya Mungu, inamaanisha unatii sauti ya baba yako ambaye ni Shetani, Ibilisi. Kama huwezi ukatii sauti ya Mungu, inamaanisha kuna sauti ambayo unatii na ni ya Shetani. Wakati unatenda tendo la ndoa mahali ambapo hapana ndoa, huo sio utakatifu, unamtumikia Shetani. Wakati unalala na mwanaume ambaye hajakuoa, hamjaoana, wewe ni mwana wa Ibilisi, na ukifa mwisho wako ni jehanamu. Mungu anataka ugeuke. Vunja huo uhusiano, sabaratisha huo uhusiano, huo uhusiano vunja. Uhusiano wote ambao sio ndoa takatifu, wachana nao. Zinaa itakupeleka jehanamu. Jehanamu hakuna amani. Jehanamu ni kulia na kusaga meno. Jehanamu kumejaa funza. Jehanamu hakuna amani. Jehanamu imejaa uwepo wa Mungu. Jehanamu ni kuteketea, kuteketea, kuteketea. Mbona ukufe uingie jehanamu kwa sababu ya furaha ya mambo ya kinafiki hapa ulimwenguni? Kwa nini?
Waambie ukweli.
Kwa nini? Itakufaidi nini? Itakufaidi nini ukufe uingie jehanamu? Itakufaidi nini? Unaweka hazina yako wapi? Hazina yako unaweka kwa Mungu ama kwa Shetani? Wakati unashiriki tendo la ndoa mahali hapana ndoa, umeweka hazina yako kwa Shetani, sio kwa Mungu. Mungu anataka wanadamu wapambanue. Mungu anataka wanadamu wakae maisha ya kupambanua. Tusikae kana kwamba hakuna Mungu mbinguni, wapendwa. Kuna Mungu ambaye anakuamsha kila siku, anakupa nguvu na uwezo wa kufika Kongowea na uanzishe biashara yako. Na huyo Mungu ambaye anakurehemu kila siku, basi mbona usimtii na ukae maisha masafi? Kwa nini? Mbona tukae kuhuzunisha moyo wa Mungu? Mbona tukae kusikitisha moyo wa Mungu? Mbona tukae kudhihaki neno la Mungu? Kwa nini tukae maisha machafu wakati Mungu anatuhurumia kila siku? Mbona ukae maisha machafu? Mbona usikae maisha ya kutii sauti ya Mungu? Kwa nini? Chenye kinafanya utii sauti ya Mungu ni kwa sababu unapenda maisha yako. Ndani ya moyo wako umejaa na haki ya kibinafsi. Unajipenda, unapenda maisha yako, haumpendi Mungu. Yesu aliweka maisha yake chini kwa ajili yako, lakini wewe umekataa kuweka maisha yako chini umtumikie Kristo. Umekataa. Mungu anakuvumilia. Mungu alivumilia dhambi ya Waamori miaka 400. Mungu alivumilia dhambi ya Waamori miaka 400. Waisraeli wakakaa kwa mateso Misri. Mungu akivumilia dhambi ya Waamori ifike kipimo chake, awaadhibu na aregeshe Waisraeli katika hiyo nchi.
Yeah.
Mungu sio mwepesi wa hasira, lakini ukisikia sauti yake na ukose kutii, huwa anachukua hatua. Mungu huwa anachukua hatua. Ukisikia sauti ya Mungu na unakosa kutii, Mungu huwa anachukua hatua. Wakati dhambi ya Waamori ilifika kikomo, Mungu alichukua hatua. Kitabu cha Mwanzo unaweza nisomea 15 mstari wa 16.
Kitabu ni cha Mwanzo 15 mstari wake wa 16.
Naam.
Katika kizazi cha nne
Katika kizazi cha nne
wazao wako watarudi hapa,
wazao wako watarudi hapa,
kwa maana dhambi ya Waamori
kwa maana dhambi ya Waamori
bado haijafikia kipimo kilichojaa.
bado haijafikia kipimo kilichojaa. Asante. Hivyo ndio Injili ya Mungu inasema, hivyo ndio neno la Mungu linasema. Waisraeli walikaa miaka 400 Misri, Mungu akingojea dhambi ya Waamori ifikie kikomo. Huenda leo dhambi zako zimefika kikomo. Huenda leo ndio mwisho wako.
Jana mtaani mahali nakaa nimeona watu wanahangaika sana. Jana nimeona watu wanahangaika sana kuona mwezi ukiwa mwekundu. Watu wanahangaika sana. Kwa nini? Yeyote ambaye anakaa maisha masafi anakuwa tayari muda wowote kukutana na Kristo. Lakini wenye dhambi maisha yao imejaa dhiki na taabu na mahangaiko na wasiwasi na mashaka. Unakaa maisha aina gani? Huenda leo ndo mwisho wako. Ukifa utaenda wapi? Umetapanya maisha yako yote katika ukahaba. Umetapanya maisha yako yote katika ukahaba na bado uko kanisani. Bado uko kanisani. Kuna jambo moja wanadamu hawafahamu leo. Kuna jambo moja wanadamu hawafahamu. Kanisa leo ndio wanaingiza watu wengi jehanamu, kwa kuwa watu hawafahamu chenye kinawapeleka makanisani. Makanisa leo ndio yanaongoza kuingiza nafsi jehanamu. Watu wanaenda hata makanisani wakiwa uchi na wanasema huo ni utakatifu. Watu wanaenda makanisani lakini mioyo yao ni miovu, imejaa chuki, imejaa masengenyo, imejaa uzushi, na wanauita utakatifu. Tukifa tutaenda mbinguni. Mbingu gani? Unyakuo ukifanyika leo, rapture ikifanyika leo, utashangaa mtu mmekuwa naye kanisani anabaki pale. Unyakuo ukifanyika leo, utashangaa watu wameenda kanisani miaka yao yote, wanaachwa wenye hawaendi wakachukuliwa. Hiyo isikushangaze. Inategemea umekuwa kanisani kama mshirika wa kanisa ama mshirika wa Kristo. Watu wako makanisani lakini washirika wa makanisa hawana ushirika na Kristo. Hawajawahi kuamini damu ya Yesu ikaosha dhambi zao na wakakaa maisha ya utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha ya aina gani? Mungu anahitaji utakatifu kutoka kwako. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wake wa 15.
Naam.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Mbali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
nanyi kuweni watakatifu
nanyi kuweni watakatifu katika mienendo yenu yote.
katika mwenendo wenu wote.
Hivyo ndio Mungu anakuambia na ananiambia, kama jinsi ambavyo Mungu ni mtakatifu, wewe nawe kuwa mtakatifu katika mienendo yako yote. Hiyo ndio maisha yako ya kila siku. Hiyo ndio maisha yako ya kila siku. Wakati unakaa katika uasherati, uzinzi, huo sio utakatifu. Hizo sio njia za Mungu, hizo ni njia za shetani. Shetani ameingia katika mioyo ya wanadamu. Shetani ameweka udanganyifu katika mioyo ya wanadamu. Dhambi imechukuliwa kama kitu cha kawaida. Watu wanachukulia dhambi kama kitu cha kawaida. Watu hawana hofu ya Mungu. Sio makanisani, sio misikitini. Watu hawana hofu ya Mungu. Watu wanakaa katika uovu kuendelea na kuendelea. Na unatarajia ukifa uingie peponi, uingie paradiso. Paradiso gani? Utaingia paradiso gani wakati haukai maisha masafi? Ukiangalia kitabu cha Mathayo 5:8, maandiko yanasema heri wenye mioyo misafi, maana wao ndio watamuona Mungu. Moyo wako umejaa chuki, moyo wako umejaza wivu, na unatarajia ukufe uingie mbinguni. Utaingia mbingu gani? Kujaza chuki ndani ya moyo wako, huo sio utakatifu, huo ni uuaji. Wewe ni muuaji. Moyo wako kama umejaza chuki, hata kama uko katika dhehebu, wewe ni muuaji mbele za Mungu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, Bali wanasema yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Wewe umejaza chuki ndani ya moyo wako, utarithi mbingu gani mpendwa? Utaingia wapi ukifa? Mungu anataka upambanue. Pambanua leo. Siku ya kugeuka ni leo. Siku ya kuokoka ni leo. Mungu anataka uache njia za uovu. Mungu anataka uache njia za uovu. Mungu anataka toba kutoka kwako. Mungu anataka toba kutoka kwako. Uachane na zinaa mahali hapana ndoa. Uache zinaa nje ya ndoa. Kama kuna dhambi itapeleka watu wengi jehanamu, ni zinaa. Zinaa nje ya ndoa, zinaa mahali hapana ndoa. Jehanamu watu wataingia kwa sababu ya hiyo dhambi. Watu wengine hata hawakubali uzee. Mtu ako miaka 40 ako kwa zinaa. Mtu ako miaka 50 ako kwa zinaa. Uko miaka 50 uko katika zinaa. Huo sio utakatifu. Watu wengi wataingia jehanamu kwa sababu ya kupenda miili yao na kukaa jinsi ambavyo miili yao inataka. Yeye itaingiza watu jehanamu wengi. Soko la Kongowea. Soko la Kongowea watu wanapenda zinaa. Na ukiwahubiria kuhusu kutubu inawauma. Mungu anataka utubu na ugeuke uache zinaa. Hautaingia mbinguni wakati unapenda zinaa. Hautaingia mbinguni wakati unachukia neno toba. Mungu anataka utubu na uache. Wacha tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Wachana na tendo la ndoa nje ya ndoa yako. Mungu anataka utubu. Mungu anataka toba. Ewe mwanadamu, ewe mwanaume, huyo mwanaume mwenzako ambaye unashiriki ufiraji na yeye, Mungu anataka uache. Wacha hiyo tabia kama unataka kuingia mbinguni. Hautaingia mbinguni wakati uko katika dhambi ya ushoga. Hautaingia mbinguni wakati unafanya usagaji na mwanamke mwenzako. Huo ni unafiki. Mtu yeyote ambaye anafanya ufiraji, mtu yeyote ambaye anapiga punyeto, mtu yeyote ambaye anafanya usagaji, huyo hana akili kabisa, amekufa na kuoza ndani ya dhambi. Unahitaji kufufuliwa, na ufufuo ni Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 4:17.
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Naam.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu ni kutambua makosa. Kutubu ni kutambua dhambi. Umekuwa mwizi, umetambua wizi utakupeleka jehanamu, unaachana nao. Toba ni kutambua makosa, unakiri mbele za Mungu na unageuka, unaachana nayo. Hiyo ndio toba ya kibibilia. Hiyo ndio toba ya kibibilia. Toba ni kutambua makosa, unakiri mbele za Mungu. Kukiri ni kuungama, alafu unageuka, unaweka imani kwa Kristo. Yesu ndiye mwana kondoo. Wala Yohana 1:29. Yesu ndiye mwana kondoo ambaye anachukua dhambi za ulimwengu na kufa nazo Kalvari. Soma.
Yohana 1 mstari wa 29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Yesu ndiye mwana kondoo. Yesu ndiye dhabihu ama sadaka ya hatia. Yesu ndiye dhabihu ya upatanisho. Ili mwanadamu na Mungu wapatanishwe, palihitajika dhabihu ambayo ni Yesu Kristo. Yesu ndiye mwana kondoo ambaye alichukua dhambi zangu na zako za ulimwengu wote, na akainuliwa juu ya mti msalaba, akafa nazo.
Kwa damu yake akatuosha. Mungu anataka uweke imani kwa hiyo damu. Usiweke imani kwa fagio, usiendelee kuweka imani kwa chumvi. Usiendelee kuweka imani kwa vitambaa za mavueni na maji. Wewe unaabudu sanamu. Kuweka imani kwa vitambaa na maji, wewe ni mwabudu sanamu. Kitabu cha Kutoka 20:2 na 3. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, na usiinamie sanamu yoyote ya kuchongwa. Kwa hivyo kuweka imani yako kwa mwanadamu wewe ni sawa na kuabudu sanamu. Kuweka imani yako kwa mwanadamu mwenzako wewe ni sawa na yule ambaye anainamia sanamu ya Maria katika kanisa Katoliki. Mungu anataka utubu na ugeuke, uache. Wacha kuinamia sanamu ya Maria, wacha kuinamia sanamu ya Yesu. Sanamu haina mapua, haipumui. Sanamu haina kinywa, haiongei. Sanamu haitazami. Mungu ni mmoja peke yake ambaye atahukumu ulimwengu kupitia Yesu Kristo. Kama unaingia nyumba za wachawi, uache. Kama unaingia nyumba za wachawi, uache. Ukifa katika nyumba za waganga utaingia jehanamu. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kuungama na kuacha, na unaweka imani kwa Kristo. Acha tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza mahali hapa Bwana. Acha likawa neno la wokovu kwa huyu baba, kwa huyu mama, kwa huyu kijana. Mungu ende ukafuatilia neno hili Bwana. Acha nikapeane toba Bwana iliyokamilika kama ya Petro. Mungu ende ukasaidia nafsi, ende ukakomboa ulimwengu. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Acha Mungu aturehemu sote.